Kwanza niwasalimie sana, niwasabai sana mashabiki zangu wote ambao wanaendelea kuniunga support, ambao wanaendelea kufuatilia kazi zangu za mziki, ambao wanaendelea kuisapoti sanaa yangu. Kwa majina naitwa SAYG TZ, hilo ni jina la mziki, jina la sanaa SAYG TZ, lakini akaunti zangu zote zinatumika kwa jina la Tigi_TZ. Ukienda YouTube ni Tigi_TZ. Ukienda Instagram ni Tigi_TZ. Ukienda Facebook ni Tigi_TZ na SAYG TZ. Kwa hiyo mimi napenda tu kushare maneno haya na mawazo haya na hichi kitu ambacho nakileta kwenu Watanzania wote wanaoishi ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu hichi nachokileta kwenu ni kitu ambacho ni jamii nzima inapaswa kutazama na kujifunza yale maudhui yaliyomo katika hicho kitu, lakini pia ni kitu ambacho inatakiwa uenjoy, yani ufurahi wakati unatazama, unasikiliza, unajua maana ya hichi ninachokileta na unajua na una enjoy kwa sababu ni kitu ambacho kina faida ndani yake. Niseme tu kwamba kwa sasa hivi nimekaa muda kidogo bila kuachia video. Nimeachia audio back to back na ambazo ndio hizo hapo zipo kwenye akaunti yangu ya YouTube. Ukienda ukasikiliza unapata kujifunza vitu vingi. Ukienda ukasikiliza unapata kusikia vitu vingi. Masikio yako yakifunguka unapata vitu kibao. Lakini ukasupport, ukasubscribe, ukashare, ukacomment, ukalike, maisha yanaendelea. Niseme tu mimi kama mimi SAYG, unajua kuna vitu ambavyo unavifanya afu mwisho siku unatamani sasa vionekane. Mimi nipende tu kuambia wote wale wote ambao wameshiriki pamoja na mimi, ambao tumekaa pamoja, ambao tumefanya kazi pamoja kwenye mziki wa Bongo Flava, kwenye movie na nini na kadhalika, kwenye comedian, kwenye comedy. Niwaambie tu kwamba sasa hivi ni wakati wa kwenda kutazama kile ambacho tulichokuwa tunakifanya wakati huo. Tukakaa muda mrefu bila kuki release wala kupeleka sehemu yoyote. Lakini huu ni wakati sasa wa kusema kwamba ile movie ya Undugu Si Damu, ile movie ya Undugu Si Damu sasa tunaenda kuanza kuitazama kupitia akaunti yangu ya Tigi_TZ. Nafikiri ukiifuatilia vizuri utaweza kuelewa nini kinachoenda. Takribani tutaenda nayo ndani kama miezi miwili hivi au mitatu. Hii itakuwa ni bonge la movie, itakuwa ni season ya ukweli. Yani niseme tu kwa kwamba kila mtu akitazama atajua nini tunachokimaanisha sisi. Nipende kuwashukuru wote wale wote ambao tulikuwa nao, viongozi wa serikali, lakini bado wafanyabiashara wote wa wilaya ya Kibondo, wale wakubwa na wadogo, kwa sababu walitusapoti kwa asilimia kubwa sana, walichangia hadi mimi bado nikaendelea kuwa hapa na wengine ambao walikuwa kwenye kikundi cha Wise Boys and the Heroes kuendelea kuwepo na kuendelea kuprove na kuendelea kufanya vizuri kwenye suala la muziki wa Bongo Flava, lakini bado kwenye movie. Kwa support kubwa kutoka kwenu ndio inayoendelea kunifanya niendelee kuenjoy. Lakini ni kwamba tusitupane, tusiachane, kwa sababu support yenu ni ya umuhimu sana kwangu mimi kama msanii, kwangu mimi SAYG, vitu kama hivyo. Natamani sana kufanya movie na wasanii wakubwa wa movie, wa Bongo Movie. Natamani sana kufanya collaboration kwenye mziki wa Bongo Flava na wasanii wakubwa ambao wana hit ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu hii inakuwa na faida yake. Lakini pia ninatamani sana kushare, kuishi vizuri, kukaa vizuri, kuongea vizuri, kusapotiwa sana na media zote ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, Kwa sababu unajua media ikiwa ni radio, TV, online TV, yani uko kwenye digital platform inasaidia, yani wanakufanya uendelee kuonekana kwa kwamba na wewe ni mtu katika watu, basi na wewe ni msanii katika wasanii. Hapa sitaki kuzungumza vitu vinavyowahusu wasanii, ila ninachokisema tu ni kwamba ninatamani kwa sasa hivi sasa ni wakati umefika wa kufanya collaboration na wasanii wakubwa ambao ni magwiji, haijalishi ma legend, haijalishi upcoming, isipokuwa tu kwa kwamba ufanye kazi, nifanye kazi collaboration na msanii ambaye anajitambua, msanii ambaye yuko keep busy sana kwenye mziki wa Bongo Flava, ili anayejitambua kwamba anachokifanya ni kitu gani. Niseme tu kwamba Wise Boys and Girls ni kundi ambalo lilikuwa lina share, linashiriki vitu vingi sana. Ilikuwa kuna Bongo Flava, ikawa kuna comedian, ikawa kuna dancers, lakini bado ikawa na movie, waigizaji wa movie. Kwa hiyo na vyote hivyo Wise Boys and Girls ilikuwa inafanya, tulikuwa tunafanya wakati bado mimi kipindi hicho nipo Kigoma. Kwa sasa nipo Dar es Salaam, naamini kuwa kwamba watu wananifuatilia, wanaendelea kuniunga mkono. Kwa hiyo tuendelee tu kusapotiana na kuunga mkono kile kinachoendelea na kinachofanyika. Mimi nipo kwenye mziki mpaka mwisho wa maisha yangu. Kikubwa nipende kuwaombea sana, waliobaki wote Kibondo na ambao wapo Kibondo, na nipende kuwashukuru sana wasanii wote wa Kigoma ambao wanafanya vizuri na wale wanaokuja kuendelea kufanya vizuri. Nipende kuwashukuru sana ma DJs wa wilaya ya Kibondo, Kasulu na wengineo wote. Hapa mimi niko na nyie. SAYG TZ. Akaunti zangu usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike. Twende pamoja, twende sawa. Movie ninaenda kuileta sasa hivi. Movie ninaenda kuiachia sasa hivi. Movie ninaienda kuiupload sasa hivi. Inaitwa Undugu Si Damu. Ni season. Tutaenda nayo kama miezi miwili. Kwa hiyo endelea kufuatilia katika akaunti ya SAYG, katika akaunti ya Tigi_TZ. Hara 5 Pepe. Hehe.